Nataka tukaingie katika neno in the book of 2 Samuel 5 kuanzia mstari wake wa 17. Tulifaa kusoma kuanzia hiyo historia, nitaiongea tu kuanzia hapo mwanzo, lakini tutasoma kuanzia 17 tukiteremuka, na ninajua Mungu atatuongoza vyema. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema ya kuwa the Lord of Breakthrough. Praise the name of the Lord. Mungu wa upenyo. The Lord of Breakthrough. Na nitasoma. Nao hao Wafilisti waliposikia ya kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akaulizia kwa Bwana akasema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawapatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal-Perazimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perazimu, maana yake Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaendelea mpaka tutamaliza. Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya neno lake. Kuna wakati Daudi hakuweza kutawala Israeli, Israeli ikiwa yote mwanzo, lakini alikuwa ameenda Hebron. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa kule Hebron, alitawala huko miaka 7. Na baada ya kuna kijana wa Saul alikuwa amejiinua, hakuwa ameinuliwa na Mungu kama mfalme. Na wakati aliuliwa, ndipo Waisraeli wote, viongozi wote wa Israeli wakaenda Hebron kutafuta Daudi. Na wakati walimtafuta, walimpeleka mbele za Bwana. Tukienda pale hiyo mwanzo wa hiyo verse 1. Tukienda hapo verse 1, Biblia inasema nini? Acha tusome. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi wakati alikuwa Hebron bado alikuwa anatawala, na alitawala kwa miaka 7.
Lakini wana wa Israeli wengine hawakumtambua kama mfalme. Waliinua kijana wa Sauli kama mfalme. Wakati kijana wa Sauli aliuliwa, ukisoma hapo 2 Samuel 4, kijana wa Sauli wakati aliuliwa, ndipo walikumbuka kuna mtu aliinuliwa na Mungu. Aliinuliwa na Mungu akiwa kijana mdogo machungani. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini kwa sababu ya udogo wake ama kwa sababu ya madharau ya kibinadamu, si watu wote walipata ufahamu kuwa huyu ni mfalme ambaye alikuwa amechaguliwa na Mungu. Lakini wakati huyu kijana aliaga, ni kuuliwa aliuliwa, wakajua ya kuwa ni lazima watafute Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wanajaribu mbinu zao, wakati wameshindwa ndio wanaenda kumtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua ukweli na unajua ya kuwa Kristo ndio mfalme wa wafalme na ndiye muweza wa yote. Lakini wakati umepatwa na shida, badala ya kukimbilia kwa Mungu, kwanza unajaribu mbinu zako, zikishindwa unakimbia kwa Bwana. Si vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana wa Israeli walipita hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu mbinu zao, walijiinulia mfalme mwingine, lakini sasa wameshindwa. Wakaenda wakatafuta Daudi, wakamwambia, wewe, wakati wana wa Israeli walikuwa wamefinyiliwa na Wafilisti, wewe ndiye uliinuliwa na Bwana na ukaweza kuwaongoza na wakapata ushindi. Sasa tumekuja. Walikuwa wanakuja kwa Daudi kwa nini? Kwa sababu walijua huyu ni mfalme ambaye ameinuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alichaguliwa na wazee, Daudi hakukataa, alikubali. Lakini ukisoma hiyo verse yote utaona kulikuwa na upinzani mkubwa. Hata katikati ya hao watu kulikuwa na upinzani mkubwa, kwa sababu walikuwa wanataka Daudi afanye mapenzi yao. Watu wa Mungu, kuna mapenzi ya Mungu na kuna mapenzi ya wanadamu. Haleluya. Ni vizuri tuelewe, ni vizuri tujue ya kuwa kuna mapenzi ya Mungu na kuna mapenzi ya wanadamu. Wakati hauna roho ya Mungu ndani yako, utatembea na mapenzi ya watu. Utafanya kile kinapopendeza wanadamu. Lakini wakati roho wa Mungu wako ndani yako, utafanya mapenzi ya Mungu. Si Mungu atusaidie asubuhi ya leo ili tukaweze kufahamu mapenzi ya Mungu ni gani ndani ya maisha yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kazi tunayoifanya, kazi ya Mungu, tukajue mapenzi ya Mungu ni gani. Kuna watu wanakaa tu wanafanya kile watu wanataka wafanye, lakini hawajapata ufahamu wajue kuna mapenzi ya Mungu. Si Mungu atupee ufahamu asubuhi ya leo ili tukajue mapenzi yake na ili tukaweze kutimiza mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika pale verse 17, wakati wa Filisti walisikia ya kuwa Daudi amepakwa mafuta, wazee wamepaka Daudi mafuta na sasa ndiye mfalme wa Israeli. Wakaweza kukusanyika na wakaweza kupanga vita ili wakaweza kupanda ili waende wakatafute Daudi wakaweze kumshika mateka ama kumuua. Naye Daudi alipopata ufahamu alienda kuulizia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati alijua maadui wameinuka na wameinuka kinyume na yeye, alienda kutafuta Mungu na akaenda kuulizia kwa Bwana. Wakati aliulizia Mungu, Biblia inasema ya kuwa Daudi nao hao Wafilisti waliposikia ya kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda gomeni. Daudi hakukaa tu. Wakati alisikia maadui wameinuka, wakati alisikia kuna vita vimepangwa juu yake, hakukaa tu. Alitoka na akaenda kuulizia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alienda gomeni. Gomeni ni wapi? Ni mahali kwa uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Si tumekuwa tukifundishwa jinsi ya kupigana na jinsi ya kwenda vitani na baba yetu. Naye Daudi wakati alisikia maadui wameinuka, hakukaa tu, alisongea akaenda gomeni. Wakati alienda kwa uwanja wa vita alifanya nini? Alienda kuulizia. Na aliulizia kwa nani? Aliulizia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mara ngapi umesikia watu wamekupangia njama, watu wamekupangia mambo mabaya? Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunafanya nini? Unaenda kuambia rafiki yako, unajua fulani na fulani walikuwa na mkutano, na mkutano ambao walikuwa nayo ilikuwa ni juu yangu, wanapanga kunifanya mabaya. Daudi hakuambia mtu. Daudi hakusongea kwa marafiki zake. Daudi alisongea kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo si mazuri, wakati unajua siku nzuri, wewe usongea wapi? Si Mungu atusaidie tupate ufahamu, tujue ni nani wa kujulisha shida zetu wakati siku nzuri. Shida zetu si za kujulisha watu. Shida zetu tunamjulisha Mungu. Ni kwa sababu yeye ndiye mwelekezi wetu. Asubuhi ya leo, marafiki wakikuelekeza, watakuelekeza vibaya. Watakwambia toka hata na wewe, chukua silaha, enda ukapigane nao. Neno la Bwana linasema nini? Sisi hatupigani juu ya mwili na damu, bali tunapigana na hizo maroho ambazo zinainua vita katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukajiulizie? Na Mungu anasema ya kuwa yeye ndiye anapigana na hao. Bwana Yesu asifiwe. Psalm 35, Biblia inasema nini? Biblia inasema ya kuwa Mungu, Daudi anamlilia Bwana, anasema Mungu, pigana na hao wanaopigana na mimi. Oh Jehova, nipiganie vita zangu. Ni kwa sababu gani? Alikuwa na mikono ya kupigana, lakini yeye hawezi jipigania. Ni kwa sababu kuna Mungu anayempigania. Si asubuhi ya leo tukubali kupiganiwa na Bwana. Si asubuhi ya leo kanisa tukubali kupeana shida zetu kwa Bwana. Wakati mambo si mazuri, wewe unakimbilia wapi? Mimi ninakimbilia wapi? Mimi ninakimbilia kwa Bwana, kwa sababu Bwana ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye ushindi. Ukitaka kushinda vita, ulizia kwa Bwana. Daudi alisongea kwa Bwana na akaulizia kwa Bwana. Na wakati aliulizia kwa Bwana, hapo verse 18 Biblia inasema nini? Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akaulizia kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja pale Perazimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perazimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Daudi aliulizia kwa Bwana na Mungu akamwambia asongee maadui zake. Wakati alienda kwa maadui zake, hakuhitaji kusaidiwa, alihitaji Mungu. Na maadui zake waliposongea, Mungu Akaweza kuwapiga. Na Daudi anasema ya kuwa mahali hapa Mungu akawafunikiza maadui zake mbele zake kama mafuriko ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutakubali kuulizia kwa Bwana, Mungu atafulikiza maadui mbele zetu na atawapiga mbele zetu kama maji, kama vile alivyofanyia Daudi. Still siku ya leo, Mungu yule ambaye tunaabudu, Mungu ambaye tunaamini ni mwaminifu kiasi hiki, ni mwaminifu kwa kutushindania, ni mwaminifu na mwenye uweza na mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaulizia kwa Bwana, wakati tunapeana vita zetu kwa Bwana, Mungu ndiye anatupa ushindi wa pendo. Wakati mwingine unapata uko kwa vita, lakini badala ya kuulizia kwa Bwana unaenda kuulizia kwa wanadamu, ama unajipeana kwa wanadamu ili wakupiganie. Vita zetu si za wanadamu, tunapiganiwa na Bwana. Si tukaweza kujifundisha asubuhi ya leo, kama vile Mungu aliweza kumpigania Daudi, hata na wewe asubuhi ya leo, hilo jambo ambalo unasikia likiwa gumu kwako, Mungu ataweza kufuliza maadui zako kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliona hivi, akasema ya kuwa Mungu ndiye Baba wa upenyo wangu. He is my God. He is God of breakthrough. Akapaita mahali pale God of breakthrough. The Lord of breakthrough is our God. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo, Mungu wa upenyo ndiye Mungu wako. Mungu wa upenyo ndiye Mungu wa WCC. Ni kama vile alipigania mtumishi wake Daudi, hata sisi asubuhi ya leo ako na uwezo wa kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo wanadamu saa zingine huwa wanashindwa. Mungu anaweza kukupea mtu ili akaweze kukuingiza to another season, season of breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa hapa, tulikuwa tunaongea kuhusu, nilikuwa nawaambia kuhusu vile Mungu huinua watu wake kutoka kwa kiwango kimoja mpaka kiwango kingine. Na nikawaambia ya kuwa Mungu ameachilia breakthrough kwa watu wake, wale ambao wanatembea katika njia zake na wale ambao wanafanya mapenzi yake, ni lazima akuache in to another season. Ni sisi tufahamiane na Bwana, tupate ufahamu, tuweze kumfahamu Mungu, Mungu wa upenyo wetu. Asubuhi ya leo, wewe kama hutamjua Bwana kama Mungu wa upenyo, ningetaka asubuhi ya leo tukaweze kuinua vinywa vyetu na tukaweze kuona kama Daudi vile Mungu alimleta mahali pale. Daudi akaangalia akaona, si kwa nguvu zangu, si kwa sababu ya kuwa Israeli ni taifa teule, lakini ni kwa sababu ya Bwana. Akapaita mahali pale the Lord of my breakthrough. Si tupewe upenyo na Bwana asubuhi ya leo. Mungu atupenyeshe katika hali zetu. Haleluya. Mungu wa upenyo akatupenyeshe asubuhi ya leo. Ni kwa sababu kwa Mungu kuna upenyo. Ukiangalia hapo First Samuel, wakati Daudi alitoka vitani akapata Ziklag, watu wote wanawake na watoto wameshikwa mateka. Daudi alifanya nini? Daudi aliulizia kwa Bwana. Haleluya. Na akaulizia Bwana, niwaende? Naye Mungu akawaambia, enda, ni kwa sababu nitawatia mikononi mwako na hakuna kitu utapoteza. Siku ya leo, kwa nini tunashindwa vita? Wakati Daudi alitoka na akaenda, hata wale wanajeshi ambao walikuwa na yeye walikuwa wanahuzunika, walikuwa wanalia mpaka hawawezi kulia tena. Ni kwa sababu gani? Wanawake na watoto walikuwa wameshikwa mateka.
Lakini Daudi badala ya kulia alichukua naivela akaenda kuulizia kwa Bwana. Haleluya. Naivela ni nguo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hali si sawa, wewe huwa unafanya nini? Oh, haleluya. Biblia inasema ya kuwa tukaweze kuchukua mavazi yetu ya maombi, tukaweze kukimbia na kutafuta Mungu. Ni kwa sababu wakati tunaulizia kwa Bwana tutapata suluhisho zetu. Haleluya. Si Mungu atupe ufahamu wa kujua ile nguvu na ile uweza ambayo iko katika kumtafuta Bwana, ili tukaweze kujitoa, tukaweze kutoa miili yetu kama dhabihu, tukamtafute Bwana in truth and in spirit. Na wakati waabuduo halisi watakapomtafuta Bwana katika roho na katika kweli, watapata msaada wao na Mungu atawashindania. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kuwa ni wakati tu tunaulizia kwa Bwana tutapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunapata tuko katika gome, na katika gome kuna uzito. Ni kwa sababu gome zile zinakuanga ziko strong, lakini kwa nguvu zako ukienda pale kupigana na nguvu zako, mpenda, unaweza shindwa. Daudi alikuwa ameenda kwa wenyewe, alikuwa amekaa kwa Wapalestina. Kwa sababu gani? Alikuwa anatishiwa na Sauli, alikuwa anatishiwa sana, hata anajua yeye ni mfalme, lakini hakuwa amejua, hakuwa anajua jinsi yani alikuwa anajua yeye ni mfalme na ameinuliwa na Bwana, mpaka wakati wazee walienda kumtafuta ndipo aliweza kusongea. Na vita zote za Daudi tukiangalia katika maandiko, Daudi hakuweza kujiulizia. Hata wakati alikuwa anasogea katika vita, wakati ule wa Goliath, alimwambia ya kuwa wewe, alimuita mbwa kwa sababu aliona akiwa alimdunisha sana, lakini akamwambia wewe unakuja kwangu kwa silaha hizo ambazo uko nazo, lakini mimi ninakuja kwako kwa jina la Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine silaha haziwezi, silaha ambazo zimetengenezwa na ujuzi wa wanadamu haziwezi. Tunahitaji Mungu ili akaweze kuachilia upenyo, akaachilia upenyo katika hali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia katika kitabu cha Isaiah 43:19, Biblia inasema nini? In the book of Isaiah 43:19, Biblia inasema ya kuwa tazama, nitatenda neno jipya, sasa litashipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wakati umekaukiwa, wakati uko katika jangwa, wakati umefika mwisho, unashindwa ufanye nini, huwa unamuitia nani? Biblia inasema ya kuwa na tazama, Mungu anasema atatenda neno jipya, sasa atalishipua na atafanya hata njia jangwani. Unajua kwa jangwa hakunanga njia. Kwa sababu gani? Si watu wengi hupenda kwenda kwa jangwa, si watu wengi hupenda kupita pita kwa jangwa. Ni kwa sababu kwa jangwa kuna mazito, ni kwa sababu kwa jangwa si mahali pazuri. Jangwa is not A dwelling place ni mahali pa kupitia. Na wakati kuna magumu haya, sisi kama wanadamu huwa tunafanya nini? Biblia inasema ya kuwa hata katika hali hizo Mungu huinuka na kusaidia watu. Mungu hutengeneza njia jangwani. Mungu hufanya mito ya maji hata huko ambako kumekauka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wamekaukiwa kwa sababu gani? Badala ya kuliitia jina la Bwana, walimuitia mtu, waliwaita wazazi, wakawaita marafiki, wakaita watu wa kijiji. Lakini wakati tumefika katika hali hiyo, tunafaa kufanya nini? Tunafaa kuliitia jina la Bwana. Ni kwa sababu Mungu ndiye hupea watu wake upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninajua ya kuwa katika kitabu cha Ephesians 3 verse 20, Biblia inasema ya kuwa Ephesians 3 verse 20, Mungu ndiye anaweza kutupenyesha wakati umeshindwa, wakati unasikia umefika mwisho. Mungu ndiye huachilia upendo. Na siku ya leo nimekuletea Mungu wa upendo, nimekuletea Mungu anayepenyesha watu wake. Biblia inasema ya kuwa basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba au kuyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni nani huyu awezaye kufanya hayo? Si ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anaweza kufanya hayo. Mungu ndiye anaweza kufanya mambo haya ya ajabu, mambo ambayo haijawahi kusikika katika masikio yako, mambo ambayo haijawahi kuingia katika moyo wako. Ndio Mungu anaahidi watu wake katika kitabu cha Yeremia. Anasema ya kuwa anaweza kufanya zaidi ya tunavyofikiria wala tunavyowaza. Mungu wa upendo ni Mungu wetu asubuhi. Hallelujah. The God of breakthrough is our Lord this morning. Ni nini hiyo gumu kwako? Ni nini hiyo umejaribu mara nyingi umeshindwa? Kuna Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tukiangalia mahali tulikuwa wakati Daudi alishindana na Wafilisti na Mungu akampea ushindi. Waliwasha miungu yao pale na hata Daudi na wazee wake wakaiondoa. Lakini Wafilisti hawakukoma. Tukirudi hapo in the book of 2 Samuel, Wafilisti hawakukoma. Wafilisti wakati walienda na tayari walikuwa wamechapwa na Daudi. Biblia inasema ya kuwa verse 21, nao wakasiasha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakasiondoa mbali. Walitupa miungu ya Baali ambayo iliwashwa na Wafilisti. Hebu tusonge tusome mpaka tumalize. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya Miforosadi. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Miforosadi, ndipo nawe utajitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi, vile vile Bwana alivyomwagiza. Naye akawapiga Wafilisti Toka Geba hadi hata japo Gezeri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati adui alishindwa na Daudi, Mungu akampigania. Adui hakunyamaza. Alienda kuandaa vita mara ya pili. Haleluya. Aliandaa vita mara ya pili. Na Daudi hakuweza kuona vile Mungu alimshindania. Akasema ya kuwa mimi najua jinsi ya kupigana. Wakati alipangiwa njama, wakati alipangiwa vita mara ya pili, bado alirudi kwa Bwana kuulizia. Na wakati aliulizia, hakupewa ile strategy ya kwanza. Aliambiwa arudi nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanadhania hao wanajua kupigana vita kwa sababu waliwahi kupewa upenyo na Mungu. Wanakaa tu au wanasema sisi ni shujaa wa wokovu, hatuna haja na kwenda maombi, hatuna haja na kumtafuta Mungu. Sisi si lazima tuende kesha, sisi si lazima tuende kanisani asubuhi tukafundishwe neno. Sisi tulisoma neno kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Haiendagi hivyo. Daudi alikuwa anajua kupigana vita. Si Mungu alimpigania vita akiwa kijana mdogo, akawashinda Wafilisti ambao walikuwa na Goliath, na Goliath alikuwa shujaa, alikuwa anajua kupigana vita. Akiwa kichakani alikutana na simba, alikutana na wanyama wengine, na Mungu akampea ushindi. Lakini hakutumia njia moja kupigana. Yeye kila wakati alikutana na majaribu, alienda kuulizia kwa Bwana. Hakusema mimi ni shujaa, hakusema mimi niko upande wa Bwana na Mungu huwa ananipea ushindi kila wakati. Yeye alizidi kumtafuta Bwana na akafika mahali akasema Mungu ndiye mweza na yeye ndiye amenipenyesha, amenipea adui zangu, amenipigania, ameweza kuwapiga adui zangu mbele zangu, akanipa upenyo. Mungu ndiye Mungu wa upenyo wangu. God is God of our breakthrough. Kwa nini tunakosa kupata upenyo? Ukipata ka upenyo kadogo tu, unapata umepata kazi, na labda ni kazi ya 20,000, unaridhika, unakaa kwa comfort zone. Sasa huwezi tafuta Mungu tena, ni kwa sababu ulifika. Kuna mahali ulikuwa unaenda, destiny yako ilikuwa kubwa, lakini ulijaribiwa na Bwana akakupea ka ushindi kadogo, na wewe ukakaa chini ukapumzika, ukapumzika pale. Mungu wetu anaweza kukupea breakthrough mara tena. Alimshindania Daudi mara ya kwanza na mara ya pili, wakati Daudi alienda kumuulizia bado akamshindania. Si tutoke katika comfort zone zetu, tutoke katika kupumzika, tuinuke watu wa Mungu, tukaambie Mungu tunataka upenyo mara ya pili. Ni kweli kanisa hili tumepenyeshwa na Bwana. Mahali tulikuwa si mahali tuko, lakini tunataka tukapande zaidi. Tunataka tukasogeshwe na Mungu hatua nyingine. Si ati sisi ni wabaya sana, lakini chege juzi ukikuja huko kazi, si sahi uko kazi, lakini usikae pale, itisha hicho kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mimi niko na biashara, lakini kwa ile biashara niko nimekaa mahali pale kwa muda. It is our season. It is our new season of raising. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili si ati tuko wabaya sana, tulianza tukiwa wachache na sasa Mungu ametuongezea. Si ati tumefika mwisho, tunataka Mungu akatupea upenyo mara ya pili. Tunahitaji Mungu wa upenyo, Mungu aliyemshindania Daudi akatupenyesha asubuhi ya leo. Kwa hiyo biashara huko unafanya faida ya 20,000. Saa hii tunataka Mungu akatuinue. Kama huko kwa 20 ukapande kwa 50, na kama huko kwa 50 ukapande kwa 100. Ni kwa sababu kuna Mungu wa upendo, Mungu ambaye tunamwabudu. Si tutoke katika comfort zone zetu. Haleluya, haleluya.
Ni nini inafanya tukatoka katika comfort zone zetu na Mungu akatupenyeshe? Kitu ya kwanza is surrendering. Surrender your life to Jesus. Oh, hallelujah. Kuna mambo ambayo hufanya tukapate upenyo mara ya pili. Wakati Mungu, si ati hapa kuna Mungu mtu hajaishindaniwa na Bwana. Nikiuliza kila mmoja wetu, kuna mahali mumetoka na Bwana. Kuna mahali Mungu amekupeleka ama amekufikisha. Je, vile ulikuja Nairobi si vile uko leo. Kuna kasafari mmetembea na Bwana, lakini usikae kwa comfort zone. Bwana Yesu asifiwe. Inuka ukaulizie kwa Bwana, kwa sababu nimefika hapa, nifanye nini ili niweze kupata upenyo? Leo nimewaletea Mungu wa upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atapenyesha kanisa hili, atatupeleka mahali pengine, to another level. Hatutakaa kwa hii level sana, tunataka tupenyeshwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunapata fare. Kama mimi natoka Juja, kila siku ninapata fare ya kukuja hapa, lakini nikiingia pale na gari, si kuna utukufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, si ati tunalala njaa. Hiyo maisha ya kulala njaa, wengi wetu Mungu ametuondolea hata ya kufungiwa nyumba, lakini si tunataka tuinuliwe na Mungu zaidi. Tunahitaji Mungu wa upenyo aliyempigania Daudi mara ya kwanza, akampigania mara ya pili, akampigania mara ya tatu, ya nne na ya tano. Hata wewe umeshindaniwa na Bwana, lakini siku ya leo tunahitaji Mungu wa upenyo akapenyeshe kanisa hili, tukainuka mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mradi ikabadilike, watu wakajue kuwa kuna waabuduo halisi katika maeneo, na waabuduo halisi wataabudu Bwana katika roho na katika kweli. Ni kwa sababu wamewashindania. Oh, situmuita Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia ya kuwa kuna mambo ambayo tunafaa kufanya ili tukafike mahali pa kupenyesha na Bwana. Na jambo la kwanza is surrendering. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We need to surrender. We need to surrender to Jesus. Oh, hallelujah. We need to surrender our businesses to God. Tunahitaji kupeana biashara zetu kwa Bwana. Tunahitaji kupeana watoto wetu kwa Bwana, ili Mungu wa rehema akaweze kuwafikisha kwa mahali pa upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawasurrender kwa Mungu ni watu ambao hutumia strategy zao kufanya mambo ili wafaulu. Lakini wakati umesurrender ni wakati unajiachilia kwa Bwana. Na wakati umejiachilia kwa Bwana, unatafuta Bwana, unauliza Mungu, nimefika hapa, sasa nifanye nini? Wakati huo unajiachilia kwa Bwana, Mungu hutengeneza njia. Anatengeneza njia. Hata unajiuliza, na ilikuwaje nikafika hapa? Kwa sababu si kwa ufahamu wako, si kwa ufahamu wa wanadamu, ni kwa sababu ya Mungu. Si Mungu aachilie neema yake, neema ya kujiachilia kwa Bwana. Huwezi jiachilia kwa Bwana ukiwa kazini. Unajiachilia kwa Bwana ukiwa umefanya event, umeenda kutafuta Bwana, umeenda kwa mikesha, umeenda kwa revival meetings kutafuta Bwana. Hatutapata upenyo kama tumekaa tu kwa manyumba zetu. Ni lazima tuinuke. Haleluya. Wakati Daudi alisikia waadui wameinuka, yeye hakukaa tu. Hakukaa na kujiangalilia. Alitoka akaenda kuulizia kwa Bwana. Tunaulizia Mungu wapi? Hapa kwa madhabahu yake. Haleluya. Situfanye kuwa desturi yetu kukuja kwa nyumba ya Mungu ili tukapate ufahamu. Na wakati tunakuja kwa nyumba ya Mungu, we surrender our life to Jesus. We surrender our life to God. Na wakati unajiachilia kwa Bwana, naye anashuka akiwa Mungu, anashuka katika madhabahu yake na anaweza kukujibu, Anakujibu kwa moto. Kama ni maadui walikuwa mbele zako, anawafuliza kama vile alifuliza Wafilisti mbele ya Daudi. Si Mungu akaachilie ufahamu juu ya kanisa. Asubuhi ya leo, si tukaweze kujitoa kama dhabihu, tukaweze kujitoa, tukasurrender our lives to Jesus, tukasurrender kila kitu ambacho Mungu ametupea kwake, ili tukapate upenyo zaidi. Tunahitaji kupenya. Watu wa Mungu, sisi si wabaya sana, lakini hatutakaa hapa. Tunahitaji kuinuliwa na Bwana, tukaweze kuinuka to another level, another level of growth. Bwana Yesu asifiwe. Mlizoea labda kuniona na haya mavazi. Mungu akaniletea ingine, akabadilisha sura yangu, nikakuja na glory ingine ya Mungu ambayo inafuta utukufu unaofuta watu kutoka mbali. Kwa sababu gani? Nimepenyeshwa na Mungu. Hallelujah. We need to surrender to God. Jambo ingine tunahitaji ni kuinua imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunainua imani kwa kufanya nini? Kwa kusoma neno la Bwana. Oh, hallelujah. Wewe kama huwa usomi neno la Bwana, na kama huwa una, wengi wetu tunasoma neno la Bwana, lakini tusitishe ili imani ikaweze kujengeka. Tutajenga imani yetu kwa kusoma neno la Bwana. Imani huja kwa kusikia, na kusikia nini? Neno la Bwana. Kama huwezi kusikia neno la Bwana, ile imani uko nayo baadaye ya kuinuka huwa inaenda chini. Lakini wakati unasikia neno la Bwana, linakuhimiza, linakutia nguvu. Na wewe wakati unatiwa nguvu na neno la Bwana, unapata uwezo wa kupigana na maadui. Si Mungu atushindanie asubuhi. Haleluya. Masaa yetu yamesoka sana, lakini ninajua ya kuwa kuna kitu tumepata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo sisi hupata tunafaa kufanya ili tupate breakthrough zetu, ili Mungu aweze kuasha in our breakthrough is to pursue. Bwana Yesu asifiwe. Si kukaa tu, tukubali kupigana vita, tukubali kuendea maadui, tukubali kukabiliana na hali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akikosa fare na labda anatoka Kayole kama our sister hapa, unapata mtu amekosa fare leo, badala ya jikaze, si Kayole si mbali sana, unaweza enda Kayole na masaa mawili kweli. Wakati kulikuwa na moto hapa mradi, si tulikuwa tunapigia watu wengine simu wanasema wako Kayole, wako Soweto. Bwana Yesu asifiwe. Si tuelezane ukweli. Nana, wakati kulitokea moto Kayole ilikuwa mbali, lakini kwenda kutafuta Mungu ni mbali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama ninaongea uongo? Hapa Utawala, Pastor Susan, hapa Utawala ukisema huna fare, na kweli kwa hakika hauna fare ya kufika kanisani, unaweza piga simu useme nilikosa fare ndio sikuweza kufika kanisani. Ni kwa sababu gani? Umekataa tupasue. Umekataa kupigana vita. Si uende huko njiani ukakutana na Mungu. Haleluya. Hakikisha hata kama hauna fare, hata kama kuna mapungufu, unapigana na hali zako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa katika uwanja wa vita unaita Mungu. Ukiwa unatoka huko, ni kweli saa hii kuna vumbi, lakini wakati unatembea unaambia Mungu, Mungu, ninajua ya kuwa siku moja hii barabara nimeipita kwa miguu, lakini nitatembea na gari yangu. Siku moja Mungu, hapa nimetembea, kuna mazito, hata breakfast sijakunywa, lakini naenda kutafuta uso wako. Mungu wa rehema, ninajua ya kuwa kuna wakati nitakuwa nalisha kanisa mzima, kwa sababu kwangu kuna utele. Watu wa Mungu, tukubali tupasuke, tukubali kukabiliana na hali. Bwana Yesu asifiwe. Hali zako usikae hivi ujiangalilie Mpaka adui anakufinyilia, mwisho anakuua. Amuka, mtu wa Mungu. Raise up. Inuka. Tafuta Bwana. Inuka. Kubaliana na hali, kabiliana na hali zako, na katika njia utapata upenyo wako. Mungu atakupea upenyo mara ya pili, upenyo mara ya tatu, because God, God of David, is God of breakthrough. Na Mungu wa upenyo ndio nimewaletea asubuhi. Praise the name of the Lord. Inuka kwa miguu yako. Ni kwa sababu katika nyumba kuna Mungu wa upenyo. Na asubuhi ya leo situkubali tu Mungu wa upenyo akaweza kutusaidia katika hali zetu. Saa zingine huwa naangalia hali na ninasema ya kuwa unaweza tembea na kumbe ilikuwa kwa mtihani. Lakini wakati umelala unaanza kuleta vijisababu. Mungu anasema ya kuwa huyu bado hajatosha. Siku tukubali kufuka. Watu wa Mungu, situkubali kufuka. Situkubali kufukishwa na Bwana. Situende mbele za Bwana tukaweze kuita Mungu wa upenyo ili akaweze kutupeleka katika hatua nyingine, ili akaweze kutupenyesha katika hali zetu. Huyu Mungu aliyepenyesha Daudi asubuhi ya leo, ile nguvu alikuwa nayo bado iko na bado anafanya kazi katikati ya wateule. Siku ya leo tukaita Mungu wa upendo. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ni muweza. Wana wa Israeli walikuwa wamejitenga, lakini walienda wakamuita, wakamwambia kweli